Wa Itilima, wengine ni wajumbe kamati tendaji, wengine ni wenye viti wa mabaraza. Mimi ni kiongozi wa chama. Tunajua wazi kwamba kuna wajumbe wetu wamekwenda kwa ajili ya kumchagua mwenyekiti wa kitaifa wa Chadema. Sasa basi tumekuja kutoa tamko kuwaasa, tunawahitaji wasije wakafanya makosa. Ni makosa gani hayo? Wasije wakatuletea mwenyekiti ambaye tumhitaji. Tunahitaji kuona wamechagulia upande wa makamu mwenyekiti Heche na upande wa mwenyekiti wa chama Lissu. Hao ndio tutaambatana nao katika hali hii ya mabadiliko. Tunawarai sana. Tunawajua wazi kwamba pengine wanaweza kuwa na mawazo yao kwa utashi wao, lakini sisi watu wa Itilima tumekuja hapa kwa kazi moja tu, kuwashinikiza watuelewe, maana wao hawakujichagua isipokuwa tuliwachagua sisi kwa ajili ya kutuwakilisha popote pale tunapowatuma. Lissu tunamhitaji kwa sababu moja tu. Kwanza anahitaji mabadiliko, reforms. Kila siku tunaimba reforms upande wa CCM, wafanye tume huru na kadhalika. Kwa hiyo tumeona reforms zianzie kwenye chama. Mbowe ni mwenyekiti wetu, ametuleta mpaka hapa, miaka 21 inatosha. Na Mbowe sisi watu wa Itilima tunamkasirikia kwa lugha moja tu, kwa sababu mwaka 2015 alishindwa kuwakubali wana Itilima, wakatuletea kamati kuu mtu mwingine ambaye tukumtaka. Ndio maana tulianguka mpaka leo. Jimbo lile tungetoboa 2015 kupitia Makondo. Kwa sababu hiyo sasa tumpumzishe Mbowe, tumpumzishe. Tunahitaji Lissu kwa sababu amejitanabaisha kwamba atafanya kazi ya kuweza kukiweka chama vizuri, hata upande wa fedha zifike mpaka jimboni.
Mbowe miaka 20 imetosha, 21 imetosha. Je, kama itakuwa na mwingine achukue miaka 21 na mwingine 21, hivi wanachama wengine watapata lini kuongoza nchi? Kwa maana mzee apumuzike. Ni kiongozi aliyetutoa mbali, ametufikisha hapa, imetosha. Lakini pia tupate kiongozi mpya ili chachu mzuka upande. Tundu, tunaposema kwamba Tundu tunamtegemea sana ili atuongoze. Chama chetu kimepoa. Maana ya kupoa ni kwa ajili ya uongozi mmoja muda mrefu, kwa maana amekuwa kama amezoea na kama ameishiwa nguvu. Kwa maana tunataka chachu mpya ili tupate, tusiwe na kazi ya kutafuta wagombea mwaka huu 2025, tupate viongozi na viongozi wenye sifa. Tumepambana sana kwenye serikali za mitaa. Sehemu zingine wamepita wagombea ambao kwa bila kupingwa kwa kukosa viongozi, watu wameanza kususia chama kwa sababu kiongozi ametembea nacho muda mrefu, ameishiwa na nguvu. Kwa maana timu yetu ya Chadema tunataka tumsajili tena mchezaji bora Tundu Lissu.
Mbowe tunamheshimu sana, lakini cha msingi mimi napenda kumuomba Mheshimiwa Mbowe ajiengue katika uchaguzi huu, akae pembeni. Cha msingi tunataka mabadiliko. Tunahitaji Mheshimiwa Tundu Lissu awe mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ngazi ya taifa. Ila endapo kama akibakia Mbowe kwenye wenyekiti ngazi ya taifa, mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nitakuwa nimejiengua moja kwa moja. Na nilitamani niombe nafasi ya udiwani katika uchaguzi ujao, lakini kama akibakia Mbowe sina shida tena ya kusimama kuomba nafasi ya udiwani kata ya Zagayu. Kwa sababu Mbowe madhaifu yake tumempima, yani ana madhaifu. Tumepita kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tumenyanyaswa na hawa CCM, lakini Mbowe mpaka sasa hajachukua hatua yoyote. Tunataka mtu mwenye msimamo ili tunapoonewa yani ashughulike nalo, kwa sababu Tundu Lissu tunamjua ni mwanasheria. Kwa hiyo atasimama imara na sisi yani tutakuwa naye moja kwa moja, bega kwa bega.
Hapa nilipo nilikuwa na mpango wa kugombea udiwani kata ya Sima, kwa sababu mimi natokea mtaa Sarunda, lakini kata ya Sima ambayo imebeba mkoa wa Simiyu.
Lakini endapo atakuja mwenyekiti Mbowe, sitakuwa na nafasi tena ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nitajiondoa. Na hapa nilipo sasa hivi nasubiri akishatangazwa Mbowe tarehe 21 au tarehe 22, inamaanisha na mimi tarehe 23 nitaita waandishi wa habari kwa ajili ya kujiondoa ndani ya Chadema, kwa sababu tumeona kwamba namna tunavyoambiwa kwamba hiki chama ni SACCOS ya Mbowe, na kweli tunaona kwamba hii ni SACCOS ya Mbowe. Kwa nini sisi ndio tunao saizi wanaenda kule wanatuambia kwamba sisi tunaoongea huku ni wabangaizaji, ni wanachama wa kawaida, mara sio wapiga kura. Sasa je, kama sisi sio wapiga kura, sisi ndio tunaoendesha hiki chama kwa michango yetu ya shilingi 500, 200, 300. Leo hii Mbowe anaenda kutoa milioni 250 kwenye uchaguzi huu wa chama. Hiyo milioni 250 angeleta huku kwenye majimbo, angeleta kwenye kanda, angegawa hata kwenye kanda milioni 10 10, tukipata jimbo hata shilingi 100,000 inatusaidia. Lakini leo hii unaenda kutoa kwenye uchaguzi, kwa sababu ule uchaguzi ana manufaa nao yeye kama yeye, sio sisi wanachama.